Namba 7 tunasema kwamba penda sana kunusa harufu za baadhi za mimea, kwa mfano kama mint. Mint unaweza ukalichemsha alafu baadaye ukainusisha mara kwa mara kwenye pua. Na kitu kingine tunasema kwamba penda sana kutumia maua ya machungwa. Kipindi kile machungwa yanatoa maua au limao, ni vizuri ukatumia hayo maua ukavichemsha. Baada ya kuvichemsha ukawa unanusa mara kwa mara ile harufu au mvuke ule unapoingia kwenye system ya mapafu, huenda kusaidia sana ini kukaa vizuri. Tunaita kiutaalam citrus blossom. Kwa hivyo vinaweza vikasaidia sana kuweka ini, pamoja na unga wa manjano pamoja na karafuu.
Tiba nyingine ni
Unaweza ukachukua unga wa manjano kama vijiko vikubwa vitatu pamoja na unga wa karafuu vijiko vikubwa viwili, baadaye ukavichanganya pamoja ukaweka kwenye uji pamoja na asali kidogo, huwe unatumia mara kwa mara. Inasaidia sana kuweka ini kuwa safi kabisa na kuondoa sumu kwa kiasi kikubwa. Tiba zipo nyingi, lakini at least hizo baadhi tunaweza tukazitumia na tukazi apply kwenye maisha yetu ya kila siku. Kingine tunasema kwamba penda sana kunywa maji mengi. Unapokunywa maji mengi unasaidia ini kuweza kusafisha sumu vizuri sana. Na tiba nyingine ambayo unaweza kuapply ambayo itakusaidia kuweka ini kuwa katika hali iliyo nzuri pamoja na kutoa sumu ni juice fulani ambao ni mchanganyiko wa cabbage. Tafuta juice ya cabbage glass moja, alafu tafuta carrot kama 3, alafu chukua na apple moja kubwa. Kingine unatakiwa uchukue at least vijiko vikubwa vitatu hadi vinne vya maji ya limao. Baadaye vichanganye hivi vitu kwa pamoja, alafu ziblend kwa kuongeza maji kidogo, chuja upate juisi yako ikawa kama maji yako. Itasaidia kusafisha, pia itakusaidia kuweka ini kuwa katika hali iliyo nzuri na kuondoa sumu.
tiba nyingine kusafisha ini.
Ni pamoja na kuchukua mchanganyiko huu ufuatao. Kwanza kabisa chukua mmea unaoitwa Marian Thistle kijiko kikubwa kimoja. Nafikiri utaona picha yake hapo, iko kila mahali. Alafu chukua na juisi ya tangawizi angalau vijiko vikubwa viwili. Alafu kingine chukua na maji ya rosemary vijiko vikubwa viwili. Na mwisho chukua maji safi na salama kikombe kimoja cha chai. Alafu baadaye changanya hivi vitu kwa pamoja. Ukishachanganya kwa pamoja, chuja tena kwa mara ya pili. Baada ya kuchuja, tumia vijiko vikubwa vitatu asubuhi, mchana na jioni. Ndani ya siku 14 itasaidia sana kusafisha ini. Na kwa leo sina la ziada, na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante na ubarikiwe sana.